Ni moja kati ya michuano ambayo tumeitazama kwa hamu sana, lakini leo imefika tamati. Nikisema tamati namaanisha imefika mwisho, nikisema mwisho namaanisha imefika fainali. Ni fainali kubwa sana ambayo inakutanisha timu mbili ambazo zinachangia jiji moja la Kiliba, nayo ni pamoja na Kinogono FC kutoka Kiliba Ondes na Ruhigita FC kutoka Kiliba Kabulimbo. Mechi ndo kwanza inaanza kabisa, kwa hiyo tushuhudie mtanange mwanzo mwisho. Michano ambayo imeandaliwa na Centre d'Espoir Kelonas. Mengi zaidi utaendelea kuipata kupitia channel yako ya Isopo TV. Vile vile acha tushuhudie mechi kama kisi wanavyosema, mshindi atajulikana baada ya dakika 90.
Ndaona baanime kila siku na kila saa.
Hii maache Kongo. Tuko kameramani, hakuna mtazuia.
Kile kilensi hapa sasa.
Ha?
Kile kilensi hapa.
Ngipa ni mimi kama yukote ngwa tembea kote. Na garde vile naenda namfanyia hivi.
Gardien mzuri.
Eh sana. Petit tosha, petit tosha.
Huyu numero 6 ajike
Kule. Sula kwa fata.
Hatuna mchezo wa kuyasi. Hatuna mchezo wa kubeba hivyo.
Akosi mtokea pata bahati kuma penalty.
Pale tu.
Nafaza kuna acha sana ile kuwahi kwanza cha mkono na bado.
Angalia ya kama gisi unavyoona shamra shamra ni nyingi sana, watu ni wengi sana kwenye stade ya Paroisse Saint Joseph Kiliba, na hapa tuko na mmoja kati ya security kabisa ambaye ni Papa Seke. Anaweza akatuambia ni nini ambayo ameishuhudia na ni kipi ambacho anaweza kusema kuhusiana na hii kitu ambacho kinaendelea kufanyika hapa. Karibu mzee.
Haya, nashukuru sana. Kama vile mtu wa security, mimi nashukuru sana kwa mwandalizi wa mpira huu.
Ndio.
Kadiri mpira umeanza na hivi tumefika mwisho kama vile fainali walivyosema.
Ndio.
Tumeona mafanikio ni mazuri sana. Tungemsupport tena mara ya mwisho, isiyo mara ya mwisho kwake, afanye azidi kufanya vitu kama na hivi.
Okay.
Antuka security iko ya mzuri, batoto wanacheza bien, hakuna problem na nadhani tutamaliza na amani.
Ya kama gisi wanasema hakuna kitu kinakosaga ile changamoto. Ni mikiki mikiki gani ama maraporo gani ulipata apropo na hii championnat ilikuwa hapa?
Ya, kwenye watu wako hakuwezi kuwa changamoto ya hapa na pale.
Ndio.
Changamoto ilikuwepo, kuna wamoja hawawezi rizika na matokeo, lakini ndo vile kabumbu ni kuitika na kuitika matokeo.
Kuitika matokeo, ndio.
Okay.
Ndio. Sawa, kauli yake Mheshimiwa Papa Seke ni kukubali matokeo kama gisi ulivyosikia, na amesema kwamba security ni ya yote hapa, yani kila kona kuna security. Kwa hiyo ugomvi hauwezi katokea katika mechi ya siku ya leo. Basi tuendelee na shuhudia mechi, mengi zaidi utaipata kupitia channel yako Isopo TV. Asante. Baada ya kuachana na upande wa security ambaye alikuwa ni Papa Seke, saizi tuko na mwanamemba pia wa hii Centre d'Espoir Kelonasi, ni mheshimiwa, unaweza kujitambulisha pia?
Naitwa kwa majina Cyprien.
Ndio bwana Cyprien, unaweza kutuambia nini objectif ya hii championnat hapa?
Objectif ya championnat ni kuencadrer jeunesse na kudeveloper talent za vijana.
Merci. Na kuhusu na mwandaaji ambaye ameandaa hii championnat, ni kipi ambacho unaweza ukamwambia swate?
Ni kumwambia aendelee na support jeunesse na kupatia watu distraction mahali pa kuchangamshia macho.
Ndio, najua wewe ni binadamu, unaweza ukawa unashabikia timu moja kati ya hizi mbili ambazo zinacheza. Ni timu ipi ambayo unaipenda ishinde siku ya leo?
Kwa hii championnat sipendi timu, napenda kuona vijana wanakuza talenti zao.
Ndio.
Na hiyo inanipatia furaha.
Okay, asante sana kwa kidogo ambacho umejieleza kwa siku ya leo.
Asante.
Sauti.
Umeiona action? Sasa unapasha ingilia hata.
Guru, mwende mkatuingizia watoto na kwanza. Tutabalombea karto. Tutabalombea karto.
Bao safi kabisa ya Kente. Mambo yanaendelea kama kitu unavyoona, ni shangwe sana, shangwe sana, kelele ni nyingi sana. Kwa hiyo mpaka sasa ushindi ni Kinogono 1-0. Mechi bado inaendelea, tusikate tamaa. Hao vijana wanaweza kagomboa muda si muda. Kwa hiyo tusubiri tuone mpaka tamati. Bao la pili inaisoma inaikoza ni bao la pili, bao la pili, ushindi wake Kinogono FC. Mechi ya aina yake kabisa, Victoria isiyotarajiwa kabisa, kama sisi unavyoona, shangwe la vigelegele kwa wakazi wote wa Kiliba Ondes ambao walikuwa nyuma ya Kinogono. Kinogono ambayo ndio imepigana sana mpaka kufika tamati fainali. Kelele ni mingi sana, kelele ni full full full, kelele ni full full. Namba 13 amesawazisha goli la pili baada ya goli la Kente, goli ambalo lilikuwa ni bao pekee la ushindi wa siku ya leo. Mechi ni 2-0, 2-0, faida yake Kinogono FC. Majonzi na kilio ni kwa timu ya Kabulimbo ambayo ni
Baambie hivi baende.
moja kati ya mashabiki sugu kabisa, tuko naye hapa. Unasemaje mzee?
Batoke baende, tulishajaza na batoke tu baende, shie ni victoire ya Ondese Sport.
Foleni nyingi sana, foleni nyingi sana, lakini hapa tuko na wachezaji wa pande zote mbili. Tuko na mchezaji wa Kinogono FC, lakini pia mchezaji kutoka Kiliba Kabulimbo wa Ruhigita FC. Wanaweza kujitambulisha na wakatuambia kuhusiana na mechi ya leo imekuwaje kuwaje mpaka kufikia hapa. Tutaanzia na huyu kijana hapa, kwa majina unaitwa?
Naitwa Jeremy, mimi mchezaji wa FC Ruhigita.
Ndio. Okay.
Bon, mechi ilikuwa bien, tukachezeka bien. Problème walikia tufikia mwato ya kutufunga, mechi ilikuwa bien sana.
Ça va, merci.
Ndio.
Na unaweza ukasema nini kuhusiana na siri, yani siri ya mafanikio, yani siri ya Ya kuwafilisha, kitu ambacho kimesababisha mkapigwa siku ya leo?
Kitu kile kimesababisha tukapigwa leo, bo tutakubaliana na matokeo imetokea, ila tunalaumia wa defenseur.
Ndio. Wa defenseur. Okay, na ni kipi ambacho umeona uzito sana kwa timu adverse, kwa wapinzani wenu?
Tunaumia wa defenseur. Uzito. Yaani hakukuwa uzito wote. Tatizo tumetika ile matokeo imetokea tu inaishia pale.
Oh, okay sana. Na unaweza kuwaambia nini washindi wa siku ya leo?
Tunawaproclame sana, tunawaambia ke waendelee vile wajikaze kabisa.
Okay.
Tunawafelicite tu vile.
Merci sana. Vile vile tuko na mheshimiwa hapa Deo. Yes sir, unaweza ukasikia mengi zaidi kutoka kwake. Karibu sana.
Ya mzee kazi, tunakubali sana kwa ushindi wa leo. Kiukweli tunasema shukrani tena kwa shabiki wetu. Ewa. Na wenzetu wa joueur tucheza nao kutoka hapo na timu hapo Kiliba Kabulimbo. Tunawaambia kitu kimoja, courage tena, msivunjike nguvu, endelee tena kuendelea kuingia mu league. Ewa, ni big up sana vraiment, courage tena, asante.
Asante sana bro.
Na tunafikiria mwisho.
Msemo mwanzo, mtarudia.
Kwa niaba ya Centre d'Espoir Kelonase tunashukuru sana kwa vijana wote kwa kucheza championnat, ilianza mzuri na inaisha mzuri. Nene. Tunataka anza sasa pana coupe kuanzia watatu, wa pili na wa kwanza, na tuko na meilleur joueur, meilleur buteur na meilleur gardien. Asante.
Yes sir, yes sir.
Meilleur joueur. Famille Mazombo.
Famille Mazombo ndo ameibuka mchezaji bora wa michuano hii hapa.
Meilleur buteur, meilleur buteur. Meilleur buteur. Valverde.
Valverde anahitajika. Huyu ndo alikuwa mfungaji bora wa michuano hii kutoka Ruhigita FC, anaitwa Valverde, ndo meilleur buteur wa championnat.
Meilleur gardien. DJ Christian.
Huyu ndo golikipa bora. Golikipa bora Christian, félicitations.
Tunaita ba troisième. Capitaine wa équipe ya Londoni.
Sécurité. Kusaka mashabiki, tunaendelea kusaka mashabiki, bado tuko kwenye uwanja wa Saint Joseph Paroisse, tunaendelea kushabiki. Moja kati ya shabiki wa ni huyu hapa, moja kati ya washabiki kabisa wa Kiliba Kabulimbo ambao walitoka kwa leo na machozi mengi sana. Tuambie unasemaje kuhusiana na leo?
Na niko nalia. Salama.
Unaweza kujitambulisha na ukazungumzia kuhusiana na kufeli kwa siku ya leo?
Kwa majina naitwa Paul Silas kutoka Kabulimbo. Kwa kweli nashabikia, kwa maana mimi ni shabiki sugu wa FC Ruhigita. Hii ni fair play, tulikuwa ndani ila kila mara vinafikaga kila wakati.
Okay.
Na kama hivi vilitokea, sisi wa joueur tulishukuru. Haiko sisi mshindaji anakuwaga umoja, wakwagi wawili.
Umoja kabisa.
Ndio.
Kauli ya ungwana kabisa, anasema mshindi siku zote anakuwa umoja. Na unaweza kuambia nini mtu ambaye ameandaa michuano ya leo?
Ambaye ameandaa michuano ya leo tunamshukuru kwanza kwa yote, na tunamtakia pia asibakilie kwa hii moja, aendelee tena na aalike tena timu za Kabulimbo zitakuja kucheza bila tatizo yoyote ile.
Asante sana bwana Paul. Tuko naye kwa saa hizi, anaweza kujitambulisha na tuambie ni timu ipi ambayo alikuwa anaishabikia kwa siku ya leo.
Ebana, mimi kwa majina naitwa Biabene kabisa, nilikuwa nashabikia timu ya Kinogoro FC.
Okay. Ulikuwa unashabikia timu ya Kinogoro FC ambayo imeibuka na ushindi wa leo. Unajisikiaje kuhusu ushindi wa leo?
Ebana, kuhusu ushindi wa leo najisikia raha sana, manake najisikia kufurahi sana. Ni ushindi na nilikuwa nachunga kabisa kwa shauku kubwa.
Haya, mtu ambaye ameandaa michuano hii unamwambia nini bwana?
Ebana, mtu ambaye ameandaa michuano hii nampatia big up sana na nampongeza sababu hii michuano ilitusaidia kutudistraire sana, hatukuwa nafasi ya kwenda, lakini namwambia Mungu amzidishie kwa kuinua sanaa na kipaji ya watoto ya kunyumba.
Bwana, asante sana bwana Biabene.
Nakushukuru pia mtangazaji.
Haya.